Rais Dr. John Magufuli amekutana na naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Bogdanov Ikulu Dar es Salaam na kumhakikishia kukuza uhusiano uliopo kwenye masuala ya biashara, uwekezaji, utalii na utoaji wa huduma za kijamii ikiwemo afya, elimu na miundombinu. Siku moja
Ikulu jijini Dar es Salaam, ujumbe wa Urusi ukiwa umewasili pamoja na balozi wa Urusi hapa nchini Tanzania Yuri Popov, kisha kupata nafasi ya kuteta faragha na Rais Magufuli pamoja na ujumbe wake. Mazungumzo yenyewe yanalenga zaidi kukuza uhusiano uliopo kwa miaka mingi, ambapo punde mara baada ya kutoka faraghani, waziri wa mambo ya nje Profesa Palamagamba Kabudi akaeleza kile kilichozungumzwa.
Wamejadili kuhusu mahusiano kati ya Tanzania na Urusi ya kihistoria ya miaka mingi, lakini kubwa ambalo tumekubaliana mwezi Juni au mwezi Mei ni kusaini mkataba wa kuanzisha tume ya pamoja ya ushirikiano kati ya Tanzania na Urusi katika mambo ya biashara, mambo ya uwekezaji na mambo ya maendeleo ya uchumi. Na wamekubali kushiriki katika fursa mbalimbali za uwekezaji katika Tanzania katika maeneo ya madini, maeneo ya gesi, lakini pia utalii.
Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bogdanov amesema majadiliano yake na rais yalilenga kusainiwa kwa mkataba wa kuboresha biashara na kuimarisha uchumi.
Ну, как я уже сказал, что у нас давние отношения.
Tumejadili kwamba katika siku za usoni tutasaini makubaliano ya pande mbili kuhusu ushirikiano wa kibiashara na uchumi, na hii itatupa nafasi ya kukuza ushirikiano wetu zaidi.
Наша страна тоже.
Ujumbe wa Urusi uliofika Ikulu uliambatana pia na mkalimani ambaye alionekana kumvutia Rais Dr. Magufuli kutokana na kuzungumza lugha ya Kiswahili, hivyo akamwagia sifa zake.
Sana.
Asante mheshimiwa.
Nashukuru sana kwa kuzungumza Kiswahili, umekitangaza Kiswahili vizuri. Unajua wapo Watanzania wanaojifanya wao wanajua Kiingereza sana, hawazungumzi Kiswahili.
Najaribu. Aha. Kweli.
Wewe unazungumza Kiswahili kizuri sana. Mungu akujalie sana. Asante sana.
Asante sana.
Endelea kuwafundisha Watanzania ambao wanadharau lugha yao ya Kiswahili.
Nakushukuru. Asante.
Huu unawafundisha kwamba Kiswahili ni kizuri na kwamba Urusi kuna vyuo vikuu vine vinafundisha Kiswahili.
Ndio.
Nafikiri na Tanzania wataelewa vizuri.
Tunaona fahari sana.
Hongera sana.
Asante.
Kiswahili oye.
Asante.
Haya, haya, asante.
Oye.
Katika hatua nyingine, rais amefanya mazungumzo na wataalamu wa Tanzania na wale wa Misri wanaoshughulikia ujenzi wa uwanja wa michezo jijini Dodoma unaojengwa kwa msaada wa mfalme wa Morocco Mohammed wa Sita. Nurdin Selemani, Azam News.